Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Sorry, nitarudia. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, twaliinua hilo jina lako kuliko majina yote, tukikuita Mfalme Mkuu. Tualika uwepo wako kwa ibada ya siku ya leo, na ili ewe Mungu wetu ukanene na mioyo ya watu wako. Hata wakati huu ewe Mungu wetu tunasikiza tukiwa manyumbani. Twajua ya kwamba wewe u mahali pote ewe Mfalme, unatujua na unatujali na unatuwazia mema. Na ndio twakuomba ya kwamba ukanene na mioyo ya kila mmoja wetu ewe Mfalme. Ibada yetu twaikabidhi mikononi mwako ewe Mfalme, tukiomba ya kwamba ukaenende nasi. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo Baba tumeomba na hata tumeamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Bwana asifiwe mkiwa huko nyumbani. Mungu anampenda, ana mpango mwema juu ya kila mmoja wenu. Twamkaribisha kwa ibada ya siku ya leo, na ili tukasikia yale Mungu anacheka kunena nasi. Kwa majina naitwa Elda Charity Mushiri, na zaidi ya yote Yesu ni Bwana kutoka Emmanuel. Karibuni sana. Wakati huu nitaalika wana praise team na ili wakatuelekeze.
Wakusifiwa, wakuabudiwa, wewe tu Mungu wa mbinguni.
Tukitaka kuinua jina lako kwa utukufu wa jina lako. Twataka kukusifu we Mungu uliye juu juu mbinguni. Twataka kuinua utukufu wako leo na siku ya leo juu ya mataifa, juu ya kanisa letu, juu ya miili yetu na mafikira yetu. Twataka kuinua jina lako we Mungu mtakatifu, ni kwa ajili hakuna Mungu ingine kama wewe. Twataka kusifu jina lako we Mungu mtakatifu. Twataka kukusifu na nyimbo. Twataka kukusifu na ndimi zetu Mungu wetu, tukijua utakatifu wa jina lako we Mungu uliye mkuu. Uliye mkuu Mungu wetu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Na ndio twaja mbele ya uso wako Mungu wetu. Kwa ukaidi wetu tumekataa kutimiza yale maagizo umetupatia. Sheria zile umetupatia Mungu wetu mmezikataa. Na ndio Mungu twaja katika mbele ya kiti chako cha enzi tukitaka kuuliza kusamehewa dhambi zetu Mungu wetu, na ili lolote tutakalokuwa tunalifanya hapa likakuwa la maana katika ibada ya siku ya leo na siku ya leo na wiki tuendapo Mungu wetu. Tunataka kuuliza msamaha wa dhambi Mungu wetu. Ukaidi wetu umetufikisha pahali tumefika kama wanadamu Mungu wetu. Na ndio tunataka kutubu, tunataka kunyenyekea, tunataka kusema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Mungu wetu. Na ndio tuanja tukisema wastahili. Mungu wetu umetubariki na mambo mingi. Umetubariki na kipawa cha afya Mungu wetu. Umetubariki na kipawa cha uhai siku ya leo. Umetubariki na mambo mengi makuu katika familia, katika nchi yetu, katika kila boma Mungu wetu. Hakuna yule hana jambo lolote la kusema umemtembea. Hata kupatio siku ya leo kuishi na kuona siku ya leo na kuitakasa na kusema ni wewe Mungu. Hiyo ni jambo moja tu la kusema wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Ebeneza pahali tumefika. Hatungefika bila wewe Mungu wetu. Hatungekuwa tumefika pahali tumefika bila uwepo wa jina lako Mungu wetu. Na ndio tunataka kuinua bendera utukufu wa jina lako siku ya leo katika hii kanisa, katika hii ibada tunayo siku ya leo, na hata majumbani mwetu Mungu wetu, tuinue jina lako na tuseme wewe ndiye Mungu wetu na Muumba wetu, na hatutatoka, lakini tutasimama ni kwa ajili utukufu wa jina lako. Utasimama mbele yetu tukiwa na shida na tusipokuwa na shida, we utabaki ukiwa Mungu wetu. Lakini kwa haya yote Mungu wetu, tuna yale mambo imetukamba katika maisha yetu. Tuna ule ugonjwa hata umetufanya tusikuwe tunaingia katika ibada za kawaida zile tunakuanga nazo. Lakini kwa maana sisi tungetaka kutia sheria zile serikali yetu imeweka Mungu wetu, ndio tu Mungu wetu tunataka kusema hata tukiwa majumbani mwetu tutaendelea kuhubiri jina lako Mungu wetu, tunaendelea kusikia neno lako Mungu wetu, tutaendelea kusema wewe ndiye Mungu wetu katika mambo yote. Mungu wetu, yale mambo yako mbele yetu imetulemea Mungu wetu, ile mizigo iko mbele yetu katika familia zile hazina ajira ya siku ya leo, hata makazi yao imesimama, hata biashara zao zimesimama. Mungu twakulilia ukaturudishia. Ni kwa maana hata ulipo wana wa Israeli walipokukosea na ukalete the locust na zikakulia, lakini Mungu wetu mwishowe there was hope in you for those who waited upon your life, who waited upon you, ili wapate msaada wao katika maisha yao Mungu wetu. Na hiyo ndio tuakili siku leo, hata kama mambo itakuwa magumu namna gani, hata kama mambo itakuwa imetulemea namna gani, wewe kwa ajili utabaki kitini ni chako cha enzi, tutaendelea kukuabudu. Ni kwa ajili twajua mwisho wa haya mambo yote, kutoingia kanisani, kutoenda makazini, kutofanya lolote lile tunatakiwa tufanye Mungu wetu, lakini twajua kwa maana uko kitini chako cha enzi, Mwishowe tutakuwa wa kushinda, tutakuwa washindi, na kwa ajili utatushindania, tutajiweka mikononi mwako tukijua wewe ni Mungu. Tunataka kukumbuka kanisa letu, especially parokia yetu ya Ruai West. Siku ya leo twaiweka mkononi mwako, tuwakumbuka mchungaji wetu na familia yake. Tuendelee kukumbuka our presbytery ikiongozwa na moderator wetu Reverend Muthui wa Mungu wetu. Na tukienda hivyo hata kanisa letu, mchungaji wetu aliye mchungaji wa wote Mungu wetu, moderator wetu Mungu wetu, Reverend Mwamba Mungu wetu, tuata na yeye na familia yao na the whole session na the whole church Mungu wetu, tuwailete katika mikononi mwako. Na ili Mungu wetu wataka kuwa na omba juu ya hii kanisa isimame Mungu wetu, tuendelee na sisi tukiwa Wakristo Mungu wetu, tukuwe hata na watu tunawakumbuka, ni kwa ajili wao ni watu, na hata kama ni kazi umepatia wa kutuchunga, hata wao wanataka Mungu wetu uwezo wako ili waweze kufaulu yale yote wafanyazo Mungu wetu. Tuangalia nchi yetu Mungu wetu, tunataka kuikabidhi mkono mwako. Tukiangalia hali ya kisiasa ilivyo Mungu wetu, vile inaenda Mungu wetu, tunataka kukuuliza utupe mwelekeo, na utakapofanya hivyo sifa na shukrani zitakuwa zako, utukufu Mungu utakuwa wako, na yeyote tutakapoomba twajua Mungu wetu utatutimizia kwa uwezo na nguvu na mamlaka zako. Ni kwa ajili ni kunyenyekea, tumenyenyekea Mungu wetu, tukija kwako, tukikaribia kiti chako cha enzi Mungu wetu, tunyenyekea, takuuliza Mungu ukasimama nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako na uje, mapenzi yako na yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa maana ufalme wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Na amen. Na sisi sote tukasema vile amen, na tena tuwatanje na tuseme kile tuamini. Na muamini Mungu Baba yetu, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake, mwana wetu aliyechukuliwa mimba na uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa Mungu Mwenyezi, atakuja kuwahukumu watu na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la umoja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Tunaendelea vyema na sasa naomba tuchukue Biblia zetu na ili tukayasomewe masomo yetu yakifuatana, na wale wanatusomea wanajijua na watatuelekeza.
Jina langu ni Evangelist Ndirangu. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, na kama vile tumeelekezwa tutapata kusoma na tutatangulia kusoma kitabu cha Yeremia 29 kuanzia mstari wa 4. Biblia imeandikwa hivi mpaka pahali nitakomea. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli: jengeni nyumba, mkae ndani yake, mkapandeni bustani, mkala matunda yake. Oeni wake, mkazae wao na binti. Kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huku wala msipunguke. Kautakae amani mji ule ambao nimewafanya mchukulie mateka, mkaombe kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huu nyinyi mtapata amani. Maana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi: manabii walio kati yenu na wapasini wenu wasiwadanganye nyinyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazoteza. Kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi si kuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi: Babeli utakapotimiza miaka 70, nitawajia nyinyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo niliyowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu zote. Na neno linaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la pili tunalipata kutoka Yeremia 35 kuanzia mstari wa 5 mpaka 10, mkisomewa nami Mwinjilisti Samuel Ngeso. Na nitasoma. Nikaweka mabakuli iliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba ya Warekabi, nikawaambia, nyweni divai. Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba wetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele, wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala musiwe nayo, bali siku zenyu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya wageni. Nasi tumeitii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu katika yote aliyotuamuru, kwa sababu kwamba tusinywe divai siku zetu zote, na sisi na wana zetu na mabinti zetu, wala tusijengee nyumba za kukaa, wala hatuna mashamba ya mizabibu, wala konde, wala mbegu, bali tumekaa katika hema, nasi tumetii tukafanya sawasawa na yote alivyotuamuru Yonadabu baba wetu. Mungu abariki somo lake takatifu.
Bwana asifiwe. Tumeendelea vyema na so far so good. Tutasimama na ili tukaweza kukaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo na wimbo wetu kutoka nambari 26, Yesu kwa Imani. Tutaelekezwa na Evangelist Jirango.
One, two, three. Yesu kwa imani na Yesu asifiwe. Nataka tuombe, tuingie kwa neno. Baba wetu wa mbinguni, Jumapili hii njema ambayo umetupea, twasongea mbele zako Mfalme wa Israeli tukiwa kanisani lako, wengine wengi wakitutazamia wakiwa manyumbani mwao. Twakuita Bwana ukaweze kunena nasi. Bwana Mungu wetu utuelekeze. Bwana Mungu wetu tusaidie. Bwana Mungu wetu tujulishe mapenzi yako. Twakuomba uwepo wako ukawe pamoja nasi katika ibada hii. Baba, nimesimama mbele ya watu wako, wataketi nami niwe nimesimama. Mungu, naomba kutumika na wewe, na ni katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Amen. Kwa majina yangu naitwa Stephen Mugo Mwangi, na niseme ya kwamba mimi nimeokoka, nimetoka kanisa la PCEA Mwihoko, mmojawapo wa parokia hii yetu ya Ruai West, na ninafurahia kupata nafasi hii nikuje ninene neno la tumaini, neno la kutia watu nguvu wakati ambapo dunia iko na mambo ambayo haijawahi sikika na haijawahi kuwa wengi wetu wakiwa hai. Tumesomewa Biblia zetu kutoka kitabu cha Yeremia. Yeremia akiwa mmoja wa manabii wakubwa, na Yeremia alitabiri shida na janga itakumba Waisraeli wakati watu walikataa kutii na kuheshimu Mungu wao. Yeremia akanena akaambia watu wakae vizuri, watengeneze mienendo na wakae sawa kulingana na maandiko. Bali na hayo akatangaza ya kwamba wakati utakuja ya kwamba watu wakikosa kutii, Mungu atakuja na atawapeana na wao watakuwa mateka kwa nchi ya ugeni. Na Yeremia alipotabiri maneno haya, wasomi tunasema Yeremia alitangaza hatari, alikuwa prophet of doom. Na sasa Yeremia, mahali ambapo tumesoma, anatuletea habari njema ya tumaini, kwa sababu Yeremia aliadhibiwa na Mungu aandike barua, na hii barua ifikie wale wote walitekwa nyara. Akaambiwa, kwa sababu mlitekwa nyara, msikae tu kama wageni, jengeni manyumba na mkae. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, limeni mashamba na mpande, mpate chakula. Akawaambia muoe. Bwana Yesu asifiwe. Na mpate mabinti na mpate wa vijana waume, nao mfanye waoe na vijana na wasichana wenu waoleke, ili muzidi kuongezeka, musikuwe duni. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Imagine wana wa Israeli walipotekwa wakakuwa kule Babiloni, hawakukamatwa wote. Nebukadneza alipatiwa nguvu na Mungu na alitumiwa na Mungu kama kiboko ya kuadhibu Waisraeli. Kwa hivyo waliposunguka, Bwana Yesu asifiwe, Waisraeli alikamata viongozi, wafalme, akakamata wazee, akakamata manabii, Na wabunge wote wa wakati ule, Bwana Yesu asifiwe, wote wakawa wametekwa nyara. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio Yeremia aliambiwa na Mungu, andika barua lipelekwe. Bwana Yesu asifiwe. Lipelekwe mpaka Babylon, mahali ambapo watu wamekamatwa na wametekwa, wamewekwa. Waambie hawatakaa siku chache, watakaa kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wajenge. Ilikuwa habari ambayo iliingia kwa masikio ya wasikilizaji ikiwa na uzito sana, kwa sababu kwa mafikira yao walikuwa wakidhania ya kwamba ni kwa muda mchache tu hii janga na liishe. Mungu wetu na atusikie, Mungu wetu na afanye tuashiliwe, turudi katika nchi yetu na turudie hali zetu za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bali Yeremia akaandika barua na ikapatiwanwa ipelekwe na ihakikishwe ya kwamba hawa watu ambao walikuwa katika mateka wamepata ule ujumbe ya kwamba watakaakaa. Imagine, waliambiwa ya kwamba waoe, Bwana asifiwe sana, na wazae watoto, na wale wasichana, Bwana asifiwe sana, waozwe wa kule, na vijana waoane, Bwana asifiwe sana, na wazaane ili waongezeke, wazikue watu wachache sana kule ambapo wameenda. Bwana asifiwe sana. Msikilizaji wangu na watazamaji wangu wote mahali mlipo, ninataka kuambia nyinyi jambo hili ya kwamba juzi tulikuwa tunangojea serikali irejeshe hali ya kawaida, kavyo iondolewe, makanisa ifunguliwe, mashule ifunguliwe. Lakini wakati serikali ilikaa chini, waziri wa elimu akatuambia ndoto zao zinaona shule zitafunguliwa mwaka kesho. Praise the Lord. Hallelujah. Ya kwamba hili janga tunaona kama linafika mwisho, lakini waathiriwa wanaendelea kuongezeka, wanao maradhi wanaendelea kuongezeka. Hii ni kama ile hali ya watu ambapo walikuwa katika mateka. Walikuwa wakiambiwa washukulie maisha positively the way it is. Hallelujah. Shukueni maisha vile ilivyo kwa sasa. Tusibabaike sana kusema corona. Tusibabaike sana kusema shule imefungwa. Hali ikiwa namna hii, tutaendelea namna gani? Ndiposa wasikilizaji wangu na watazamaji wangu, tumeingia kwa mtandao. Neno la Bwana lizidi kuendelea popote. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Tunapoteremka pale chini, laini ya 11, walipokuwa wakiwaza na kuwazua na kufikiria kwa nini haya yote itendeke, Biblia inasema ya kwamba Yeremia akawaandikia ya kwamba mawazo ambayo Mungu ako naye, haleluya, ni mawazo mazuri na mawazo ya kuenea usoni. Praise the Lord. Hallelujah. It does not matter, my viewers, my listener, the situation that we are in now. Si ya kwamba Mungu hajui. God knows all about this. Hallelujah. Na hii itatufanya tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Waliambiwa wajenge, waliambiwa walime mashamba, waliambiwa wanunue mifugo, wakawe na wa maziwa, wakawe na boma zao, Wakaambiwa waashirie watoto wao wasichana waoleke na vijana wao waoe na wazaane, wasiwe watu wachache wala duni, waendelee kuongezeka. Sauti ya Yeremia ikasikika na wengi wakaitilia maanani. Watu wale hawakuwa na manyumba wakajenga manyumba. Watu wakatafuta tupuroti na wakajenga tunyumba twao na mashamba wakaanza kulima. Wakati mmoja Yeremia nabii mkuu alitembea mlango wa 35. Pia hii sauti ni yake, na akaona, akaambiwa aende aingie katika hekalu, aingie nyumba ya ndani, ashukue bakuli za divai na apatie Rechabites. Bwana asifiwe sana. Hao walikuwa uzao wa Jonadabu, na alipowapelekea divai, divai ilikuwa chakula ambayo ni ya dhamana sana kwa wakati ule. Na ukiona nyumba ambayo Mungu amewapatia neema ya kupata divai, ni watu ambao walikuwa wamehesabika watu wabarikiwa, watu ambao wako na chakula, watu ambao si maskini. Naye Yeremia akatazama wale watu, akaambiwa na Mungu awape divai. Bwana Yesu asifiwe. Walipopelekewa divai, wakasema wao hawatakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baba yao aliwaambia wasiwahi kunywa divai. Bwana asifiwe sana. Wasiwahi jenga nyumba, waishi kwa mahema, wasiwahi lima. Na wale watu wakakaa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Yeremia alikuwa akiongea maneno haya, si vile nilikuwa nikisoma Biblia, it is about 30 years now. Wana wa Jonadabu wako tu kwa hema, hema inararuka, wanatafuta makaratasi, wanajenga ingine, kwa sababu hawakushukuria maisha positively. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hali ikibadilika, ndugu zangu, dada zangu, tuchukue maisha, lazima tuishi. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Waliishi kwa hema nyakati zote, kwa maana baba yao alinena maneno, nayo maneno wakaiweka, maneno wakaifuata, maneno ikawafuata, na wakaishi kwa hema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu wa dhuhuri njema, nimeletea wasikilizaji ujumbe ya kwamba Mungu wetu anasema tuendelee na maisha, tusogeze maisha yetu mbele. Haleluya. Kama vile Yeremia aliambiwa, tayarisha hawa watu hata wakiwa katika nchi ya wageni wakae maisha bora. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ya kwamba, nataka kuambia ya kwamba maisha itasonga mbele. Amen. Watoto ambao watarudia miaka yao wataongezwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kile watu wamepoteza, Mungu wetu atawapa. Wale wamekosa kazi, kazi yao itafunguka tena. Wale biashara zao zimefilisika na zikaisha, Bwana atatutia tumaini ya kwamba tuanze tena na tutaenea. Wherever we are, we start it again. Hallelujah, praise the Lord. Na tutasonga mbele. Ninapoendelea kumalizia, Niseme ya kwamba wakati mwingi ni yule Jehova anatutia nguvu, ni yule Jehova anatumana neno la tumaini. Haleluya! Na wakati Jehova anatumana tukuwe na tumaini, shetani naye analeta ujumbe mwingine ili musiwe na musiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Jonadabu alizuia watoto wake kuenea. Bwana asifiwe sana. Kujenga manyumba, kukaa maisha mazuri. Haleluya. Walikaa kwa hema wakati ule wote. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikifikiria na nikitazama na nikisoma Biblia, hii maneno ni kama laana. Wakati mwingine roho baya, roho ya wivu, kuna roho huzuia. Bwana Yesu asifiwe. Ama masauti, unaambiwa usishukue hatua. Praise the Lord. Hebu niambie wasikilizaji wangu, kwa maana watu wameanza kurejelea kazini mwao, nenda fungua biashara yako. It does not matter. The Lord God will provide. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wale mko shuleni, endeleeni kusoma. Jifunze kujifunza wewe. Hallelujah. Praise be to God. Na utaona siku ikifika ya mtihani, wewe utapita mtihani. Wachungaji waendelee, wazee wa kanisa waendelee kuombea kanisa na kuwahubiria kwa mtandao. Na kanisa wakati itafunguliwa itakuwa na double anointing. Hallelujah. Praise the Lord. Utakuta washirika wengi, mchungaji, tutakuta washirika wengi ambao wamejua kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikuwa na uzoefu wa kusomewa neno, kwenda ushirika katikati ya wiki. Kwa hivyo walikuwa na udhaifu wa kusoma Biblia. Lakini kwa sasa kama kanisa tulishukurie very positive ya kwamba hata washirika wetu wataendelea kujua kusoma Biblia katika jina la Yesu Kristo. Take life positively. This is my word. The Lord say, mstari wa 5, verse chapter number 35. Then I sent before the sons of the house of Rechabites bowl full of wine and cup, and I said to them, drink wine. But they said, we will drink no wine, for Jonadab, the son of Rechab, our father, commanded us, saying, you shall drink no wine, you know your sons forever. Verse number 7, you shall not build a house. Na mkumbuke nabii alisema wafanye nini? Wajenge nyumba. Naye akawaambia wasijenge nyumba. But be of it, the Bible says, plant, sow seed, plant a vineyard, no have any of these. Msipande, msikuwe na mashamba. Bwana Yesu asifiwe. Na mkae kwa hema siku zote. Praise the Lord. Natangaza hapa adhuhuri njema ya kwamba barua ya Yeremia kama nabii mkuu aliambiwa waambie wajenge nyumba, wapande mashamba, haleluya, waoe, waoleke, wazaane, kwa kuwa maneno ya Mungu haitakuwa ibadilike. Ilikuwa ni wakati a season of 70 years, haleluya, ya kukaa katika mateka, haleluya. Na kwa maana Mungu alikuwa akitaka kuonyesha ukuu Wake na uwezo wake. Alikuwa amekusudia ya kwamba watakapoghairi, watakaporejea hali yao ya kuabudu Mungu, hawa watu wakimaliza miaka 70 wataendelea na maisha yao. Bwana wabariki, Bwana wapatie tumaini. Na niwaambie ya kwamba kuna tumaini hata hali ikiwa kama vile ilivyo wakati huu. There is a hope. In the name of Father, the Son and the Holy Spirit.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watazamaji. Mungu ametukumbusha ya kwamba ako na mpango mwema juu ya maisha yetu. Haijalishi yale yote tunayapitia, haijalishi yale tunayasikia, letu tu ni kumtii na kujua yeye ni Mungu, na at his appointed time all shall be well and he's coming to kufanya yote yakuwe mema kwa utukufu wa jina lake. Sisi ni kujua yeye ni nani, kujua yeye ni mfalme mkuu, kumuita wakati wote, na for sure he's always on our side to listen to us, and as we do as per what anatuelekeza, yote atatuongoza na tutaweza kuwa washindi. Wakati huu tutaalika mchungaji wetu na ili akaweza kutumalizia kwa neema.
Bwana Yesu asifiwe. Wale walio nyumbani, Bwana asifiwe. Asante, ni Jumapili nyingine nzuri ambao tumelishwa kwa neno. Asante Elder Bugo kwa sababu ya neno ambalo linatupatia tumaini kwamba tusiendelee kuishi katika kuogopa, na ndilo lile lile neno ambalo tuliokuwa nalo wakati wa English service ambapo tuliambiwa ya kwamba we should not fear. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama umekaa nyumbani ukiogopa corona, corona iko na tunaendelea kutazamia yale ambayo serikali inatuambia, lakini hata hivyo corona sio kubwa kuliko Mungu wetu. Praise the name of the Lord. Na katika yote tutashinda, manake Mungu yupo. Praise the name of the Lord. Hivi karibuni naona mimi ninatumaini ya kwamba tunarudi kanisani ili tukaweze kumwabudu Mungu kama vile tunavyomwabudu, lakini hata sasa tutaendelea kumwabudu Mungu katika ile hali ambapo tuko, na ndipo wakati umefika ambapo tutamwabudu Mungu na vipawa vyetu. Kwa hivyo toa sadaka yako, toa fungu lako la kumi, toa na hata kama ni malimbuko na thanksgiving tukaweze weke kwa bahasha yako. Unajua namba ya kanisa yako ya paybill, weka katika hiyo namba ya paybill na itapokelewa. Na kama kwa njia moja ama nyingine hautaweza kufanya hivyo, wakati ambapo utakuja katika maombi katikati ya wiki, na basi njoo na ile ambayo umeweka katika bahasha na tumbukiza kwenye kile kijisanduku cha tithe, na itachukuliwa na deacons wetu na irekodiwe. Bwana awabariki na watende mema, and may you have a wonderful week ahead. Praise the name of the Lord. My name is Reverend Patrick Muthongo. Yesu ni Bwana, ameniokoa na amedumisha katika wema wake. Sasa sote tusimame ili tukaweze kupata the benediction. Na sasa enendeni mkamtumikie Bwana, na mnapofanya hivyo Bwana na awe nanyi. Bwana aangazie uso wake na awapatie amani. Amani ya Mungu ipitao akili zote za binadamu iwe pamoja nanyi katika kumjua Mungu na kumpenda. Nazo baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziandamane nanyi mnapotoka manyumbani mwenu na mnapoenda kazini. Baraka ziwe pamoja nanyi mnapokaa kule nyumbani, watoto wanaposoma, wanapopokea masomo kupitia mitandao. Baraka za Mungu zipitao akili zote za binadamu ziwe pamoja nanyi wakati ambapo mnasafiri. Bwana walinde mabarabarani. Baraka za Mungu zipitao akili zote za binadamu ziwe nasi sasa na hata milele. Amen. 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 Amen.
Mwisho wa ibada, mkawa na wiki yenye baraka na Mungu akamuongoze na akamshika na mkono wake wa kulia. Mbarikiwe sana.